Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Je, unafahamu ni kwa nini Diamond Platnumz hapendi kuoa? Diamond Platnumz ukimwambia swala la ndoa ni kama mmekosana. Haji Sunday Manara amekuja kuelezea kisa hiki, rafiki kipenzi kabisa wa Diamond Platnumz, mtu wa karibu wa Diamond Platnumz ambaye ni Haji Sunday Manara amekuja kuelezea hili na ameliweka wazi. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz kipindi yupo kijana alipigwa moja ya tukio babu kubwa ambalo linamfanya akikumbuka kwamba akilikumbuka tu tukio lile linamfanya asiwaze kabisa kuoa. Moja kati ya voice note ambayo Haji Sunday Manara ambaye ni rafiki wa Diamond Platnumz akielezea ni kwa nini Diamond Platnumz hapendi kuoa. Yaani ni mtu ambaye ukimwambia swala la kuoa ni swala gumu sana kwake. Anaweza kufanya mambo yote lakini likija swala la kuoa ni moja kati ya swala gumu sana kwenye maisha yake Diamond Platnumz. Unaambiwa kisa ni alipigwa tukio moja zito sana kipindi ipo kijana. Hebu tumsikilize Haji Sunday Manara kwenye moja ya voice note hii hapa.
Nasibu najua ni muoga wa kuoa, na Nasibu najua alipata, nadhani katika uvulana wake alipigwa dafrao moja na binti, sijui binti gani, sitaki hata kumtaja.
Sema kuhusu relationship. Kitu kizito. Kitu kizito.
Imemfanya anakuwa anawaogopa kwelikweli wanawake, hatengenezi uaminifu wa 100%, yani ile kwa sababu nimekuwa mwanamke alimpenda kupitiliza, ukana anaambia mimi anamtajia, lakini siwezi kumtaja. Kwa hiyo lile linamfanya unajua zile ukishagongwa, ukipigwa pigo kubwa, yani akikuhadithia hiyo story Nasibu anaweza akatumia hata masaa 3. Unajua katika watu hodari kuhadithia mambo, anaweza kuhadithia toka ilikuwaje, akavaa kiatu nikaondoka, nikaingia kwenye gari nikawasha, anakuhadithia sinema kabisa. Sasa akikuhadithia unaona kabisa huyu ameshaathirika.
Wanasema kuhusu relationship.
Nasibu najua ni muoga wa kuoa.
Nafikiria umemsikiliza Haji Sunday Manara akielezea ni jinsi gani Diamond Platnumz alipigwa tukio moja zito. Ndio maana tunamuona hapendi kuoa, likija swala la kuoa anakuwa ni mgumu sana. Watu wengi nafikiria walikuwa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz likija swala la kuoa anakuwa ni mgumu kiasi hicho. Kumbe kuna asili nyuma yake, na asili hiyo unaambiwa alipigwa na kitu kizito, alipigwa na kitu kizito, alipigwa na jambo zito sana Diamond Platnumz ambalo lilimpelekea mpaka leo hii akilikumbuka nguvu zinamuishia. Anaona bora tu aendelee kuenjoy maisha, aendelee kufurahia maisha kuliko kuingia kwenye ndoa. Kuna watu wengine wanafikiria ndoa ni kifungo. Sasa ukishaanza kufikiria hayo, ukisha kuwa na nadharia hiyo, kumtoa mtu wa hivyo inakuwa ni kazi sana. Huwa yani ukishapigwa tukio, kiukweli tu ukishapigwa tukio, ili mtu uje umwamini, ili mwanamke mwingine uje umwamini, itachukua muda sana. Yani itakuwa ni ngumu mno. Yani itatumia kazi kubwa sana ili kumwamini, ili uaminifu tu ule urudi. Kwa sababu kila mwanamke utakuwa unafikiria na huyu ni kama yule yule, na huyu ni kama yule, na huyu ni kama yule, na huenda akanifanyia tukio kama lile alilonifanyia. Na matukio hayo hufanywa wakati tunajitafuta. Huenda huyo mwanamke ambaye Diamond anamzungumzia, ninafikiria ilikuwa ni kipindi anajitafuta. Diamond Platnumz alikuwa hajajipata. Toka amejipata amekuwa kwenye mahusiano kadha wa kadha tukiwa tunayaona, kina Wema Sepetu, kina Zari the Boss Lady. Wema Sepetu alikuwa hajajipata vizuri, kina Zari. Sasa hapa kwa Zari alikuwa ishakwisha kujipata. Kuna Hamisa Mobetto hapo kati, lakini kuna Tanasha Donna Oketch, kuna Alia, kuna Zuchu na wengine wengi. Unaambiwa Diamond Platnumz chanzo cha yeye kutokuoa, chanzo cha kuchukia ndoa ni kwamba alipigwa tukio moja kubwa sana. Nafikiria hata ule wimbo wakamwambie ni furu story. Ukimsikiliza Diamond Platnumz, ule wimbo aliuimba maalum kabisa Kwa sababu ya mtu fulani hivi ambaye alikuwa anampenda sana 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 sana. Nyimbo za Diamond nyingi za zamani ilikuwa ni historia, yani ni historia ilikuwa ni historia ambayo alikuwa anaimba vitu ambavyo vilishawahi kutokea, na wasanii wengi wanafanya hivyo, yani wanaimba kile kitu ambacho kimewahi yeye kumtokea. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.